Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa tiba za asili na afya kwa bora, tuendelea tena masomo yetu mazuri kabisa ya tiba za asili na afya kwa bora, na hii leo tuelezea dawa ya mtu au mtoto ambaye anaweseka, mtoto anaweseka na wakati mwingine anakosa usingizi au usiku baada mtoto analia, utumie dawa gani katika hali ya kumtibia huyo mtoto wako? Ndugu zangu au mama zangu, dawa hizi zinapaswa sana ndani ya majumba yetu tuwe nazo. Kama nyumbani kwako hauna, basi uwe nayo. Kama mtoto wako usiku utaona anaweseka, basi chukua hizi dawa zichanganye vizuri, afu tumia kumpakaza katika mwili wake, na insha Allah mwambie dua, atakuja kukaa sawa. Dawa ya kwanza upate kivumbasi. Kivumbasi hii upate majani yake. Ukikosa nenda duka dawa za asili, mwambie nipatie unga kivumbasi au unga mwinula, atakupa sawa. Utapokosha upata, tafuta hichi kimvuje cha kidonge. Kimvuje cha kidonge ni kizuri sana kwa sababu kinakuwa ni kidonge tu kidogodogo cha mvuje, lakini pate na mvuje ambayo ni ya unga, kwa jina lingine tunaita alititi. Kikopo cha altiti cha unga wengi wanakifahamu. Utachanganya pamoja hivi, hii kivumbasi na altiti changanya pamoja, iwe katika hali ambayo ni unga unga, lakini then baada ya hapo utachika maji yako vizuri, utachukua kipunje kimoja cha kidonge kile cha mvuje kidumbukize, utakuwa unachemsha katika ile maji. Baada ya kuchemsha ile maji, utaepua ile maji, utatoka kidonge kilichobakia, utachukua hii altiti ambayo imechanganywa na hii kivumbasi ya unga, mix mule, acha kama dakika 5. Then baada ya hapo tumia haya maji kumpakaza mtoto wako au muogeshee mtoto wako huku umemshika kichwa, ombe kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi mwenye kujua siri na dhahiri, na kwamba Mola wangu natumia dawa hii kama sababu, mjalie mwanangu huyo kuweseka kwake. Kama ni shetani anamfanya aweseke, basi mfunge huyo shetani asimtishe mtoto wangu, na kama ni wachawi basi afunge asipate kumtisha mtoto wangu, mfunge macho mtoto wangu asipate kuwaona viumbe au mchezo wa shetani, mkenge nayo, ili mtoto wangu apate kulala salama na atulie. Mpakaze mtoto wako kuanzia utosini mpaka katika unyayo na kidole gumba. Insha Allah mwache alale, mtoto atalala katika hali ya salama na amani kabisa, na insha Allah hiyo hali itakuwa yenye kupotea. Tumia hivyo nyakati za usiku, asubuhi unapoamka tumia tena, tumia hivyo kwa siku 3, insha Allah huyo mwanao atakuja kukaa sawa biidhnillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kuombe tu kabla ya subscribe usahau kusubscribe. Asante.